Sifa za kufikia uchumi huru. Warumi 13:8 inasema sifa za kufikia uchumi huru. Warumi 13:8 inasema msiwiwe na mtu chochote. 13:8, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Bwana asifiwe. Ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Pointi yangu ni kwamba usivuke na deni. Na nielewa, sifa ya kwanza, jitahidi kulipa deni. Hiyo andika kabisa. Jitahidi kulipa nini? Deni. Kama ni mengi unaandika madeni. Jitahidi. Anza kushughulikia roho ya madeni ikuondoke, ili roho ya mafanikio ingie. Anza kujishughulisha kuondoa roho ya madeni ili roho ya mafanikio iingie. Madeni, anza kushughulikia kulipa madeni uliyo nayo. Anza kushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 17:5-9, tasoma kwa ufupi hapa kwa haraka. Nasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Ili uanze kuishi maisha ya kufanikiwa, point unaandika, anza kumtegemea Bwana. Ili uanze kuishi maisha ya kufanikiwa, anza kumtegemea Bwana. Sasa Bwana uweke na Yesu Kristo. Anaweza kuwa Bwana mkubwa au Bwana mikopo au Bwana asa. Tegemee Bwana Yesu Kristo. Kama unataka kushinda roho ya umaskini, roho ya laana, umaskini sehemu kubwa unaitwa laana. Alafu inaendelea kusema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Weka tumaini lako kwa Bwana. Ndio point ya kuandika. Hayo maneno mengine utayakuta kwenye mistari ya Biblia. Weka tumaini lako kwa Bwana. Inaendelea kusema, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Pointi ya kuandika, unaandika wamtegemeao Bwana watapata matokeo. Wamtegemeao Bwana watapata matokeo. Kwenye mabano unaandika mafanikio. Tunamalizia na mstari wa mwisho, Zaburi 118:8 inasema hivi: ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Nahitimisha pale. Zaburi ni 118 mstari wa 8. Heri kumtumainia Bwana, akumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. B, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Tumaini letu tuweke kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Yesu.
Maswali mawili kabla sijatoka hapa. Na maswali mawili yote, muda unanifanya nikimbie. Ya, karibu.
Mimi nilikuwa nina swali ila kama robo yake nusu umeshajibu.
Okay.
Nilikuwa nataka niulize hivi mtu maskini, yaani umaskini ni mtu kuonekana kwamba ni maskini yukoje, au ni nini kinachofanya aonekane huyu mtu ni maskini au huyu mtu ni tajiri? Je, magari yake na huyu naye labda baisikeli yake au nini kinachosababisha kionekane huyu maskini huyu tajiri?
Hivi kwenye
Lakini wakati najiuliza hilo swali, wakati unaelezea, kuna vitu vitatu nilivielezea hapa kwamba kupata milo mitatu kwa siku angalau, kutunza akiba kwa ajili ya afya na akiba kama akiba ambayo inaweza kusaidia. Ukawa kama umejibu nusu ya swali langu. Hivi sasa nilibadilisha swali kwamba kwa hiyo ukiwa na uhakika wa kula milo mitatu kwa siku, yaani tuseme kwamba unakula unachopata, unachotaka, sio unachopata, unachotaka, na ukawa na uhakika kwamba hata sasa hivi tumbo likaniuma naweza kwenda hospitali, na nikawa na hakiba kwamba hata sasa hivi sijajenga, ila mwenye nyumba akasema sasa hii nyumba imeuzwa, muhame, nina uwezo wa kwenda sehemu nyingine.
Unachotaka ndio. Na nikaishi nyumba nzuri kuliko hiyo niliyoitoka.
Hapo utakuwa
Ni hatua.
ni hatua.
Huna majuto.
Haudaiwi madeni, wamejia asubuhi asubuhi madeni.
Ndiyo maana yake kwamba nikipita njia hii kuna mtu ananidai.
Unabadilisha njia. Haya. Sawa mwalimu.
Sasa kuna watu wanatafsiri ambayo sio nzuri sana, ni kama inaumiza mtu akisikia anasema maskini ni kiwete. Kwani hao matajiri viwete? Hiyo ni tafsiri mbaya sana. Akiwepo mtu aliyepata hiyo tatizo anajisikia vibaya sana. Na unaweza kukuta mtu ana kampuni lakini ni kiwete, ameajiri watu wenye viungo vyote. Hiyo sio tafsiri sahihi ya maskini. Huyo anaweza kuwa mhitaji tu kwa sababu viungo vyake havifanyi kazi au hakuendelezwa, hakutengenezewa. Anaweza kuwa kiwete lakini amesoma, anaandaa kampuni yake, au baba yake anamwanzishia mtaji. Kampuni utakuwa manager hapo, utakuwa unakaa kwenye kiti kinazunguka hivi, watu watakuwa wanakuja wanafanya interview kwako, wewe ndio unawa interview, ndio unawaajiri, mshahara utakuwa unawalipa wewe, lakini ni kiwete.
Na kilema mwalimu. Wanakuambia ukishapungukiwa kiungo kimoja katika mwili wako umekuwa maskini.
Umekuwa maskini? No,
Yaani maskini.
sio tafsiri ya Biblia kuhusu mtu maskini. Unaweza kuwa na viungo vyote lakini ukawa bado unaishi kwenye roho ya umaskini. Baba, utubariki katika jina la Yesu. Tunashukuru kwa sababu ya dakika chache ambazo sasa zimesalia ili mtumishi wako aweze kusimama kwa ajili ya kutetea ujumbe. Utusaidie kwa ajili ya nafasi nyingine tena tutakayoipata kusimama hapa. Mtumwa wako ninaponyamaza, Roho Mtakatifu, ninaamini uko hapa na utaendelea kuingia ndani yetu, kama vile neno limesema kwa nabii Ezekieli kwamba aliposikia neno la Mungu, aliposikia sauti ya Mungu alisimama, na aliposimama alisikiliza kwa makini, na aliposikiliza kwa makini, Roho Mtakatifu wa mafanikio uliingia, na ulipoingia alikuwa mtu mwingine, ulibadilisha maisha yake. Waliomjua kama kijana tu, waliomjua kama kijana anayeandaliwa, waliomjua kama kijana ambaye hajaanza huduma kubwa ya mafanikio, saa nyingine hakujitambua ya kwamba ataitwa nabii mkubwa miongoni mwa manabii wakubwa, lakini Roho ulipomwingia ulibadilisha historia ya maisha yake. Alianza kushika unabii na akatabiria taifa lako, na leo tunapata habari njema ya kwamba ulimtuma kwa watu wako ili Ya Bwana, pokea heshima Bwana na mtumwa wako ninaposimama hapa kuzungumza neno lako, ni kwamba watu wako wanakuhitaji. Wape Roho yako Mtakatifu ili aweze kuwa nguvu ya mafanikio ndani yao, wakafanikiwe, wakafanikiwe, wakafanikiwe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunapovuka mwaka, e Bwana, kila mtu akavuke na roho ya mafanikio. Ninaachilia roho ya mafanikio kwa watu wako katika jina la Yesu. Hatutavuka na majuto, bali tutavuka na furaha, maana Bwana utatupa kumiliki uchumi ulio huru katika jina la Yesu. Meomba na hata kuamini, amen. Mungu.